Anapotenda wakati wote, kuwa mwaminifu kwa ajili ya kumsema vizuri. Ni utii, ni utii. Mwingine anasema mama anasubiri hadi zifike nyingi. Hapana. Baada ya wakati unasubiri zifike nyingi, na yeye ndo anakata kufanya. Kwa hiyo anapofanya chochote, njoo mseme vizuri kwa ujasiri kabisa, ili aendelee kufanya. Lakini ushuhuda wako unawakomboa na wengine. Kuna mwingine anataka tu akusikie, akishakusikia na yeye aamini. Lakini pia na yeye yamkini anataka kazi, yamkini alikuwa anaumwa huo ugonjwa, yamkini ndoa yake ilikuwa mateso, yamkini watoto walikuwa hawataki kusoma, lakini yamkini ana ndugu yake ni kichaa pia. Kwa hiyo akisikia wewe umeponywa kichaa au umetendewa hivi, na yeye anafunguliwa. Kwa hiyo unapozuia ushuhuda, ina maana unazuia madhabahu, unamzuia Mungu, lakini unajizuia mwenyewe, lakini unamzuia ndugu yako asifunguliwe. Kwa hiyo hutakiwi kukaa na chochote kusema hichi ni kidogo. Kuna mwingine anasubiri hicho kidogo chako. Nilikuwa siwezi kuomba, naweza kuomba. Nilikuwa silali usiku, sasa nalala usiku. Nilikuwa siwezi kufunga, sasa nafunga. Lakini nilikuwa naumwa ugonjwa huu. Wakati unasema huo ugonjwa ni wa aibu, kuna mwingine naye ana huo ugonjwa anaogopa. Lakini ana huo ugonjwa anataka na yeye asikie ulivyoponywa na yeye aponywe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulikuwa una matabia mabaya mabaya, unaona Mungu anakubadilisha hii madhabahu tangu umefika hapa. Sema. Kuna mwingine anakuja hapa anaogopa kwa sababu ana tabia kama hiyo. Sasa unaposhindwa kumsema na yeye anakaa nayo. Kumbe na yeye alitakiwa aache tu pombe akikusikia wewe.
Jesus Mom, Jesus Dad, Jesus Kanisa.
Jesus is my everything.
Karibuni siku ya leo tusikie matendo makuu ya Mungu wa hema la makimbilio. Karibu.
Jesus mama.
He's my everything, mwanangu mzuri. Angalia kamera mtoto wangu sana.
Happy Happy Mother's Day mama.
Oh, thank you, thank you. Same to you. Piga makofi Mother's Day. Mungu akubariki mwanangu. Amen.
Jesus Daddy. Jesus Kanisa. Kwa majina yangu naitwa Sabrina Andrea. Katika wale walikuwa wanasubiri miwana pale juu akachukua ile maji akayanywa yani yote kabisa kidogo. Hii nikaangalia akasema maji nani kanywa? Akasema mimi nimekunywa. Kwa nini? Ili nifungulie sababu mimi shuleni hata mimi sielewi kweli nikisoma. Kwa sasa nikamwangalia asubuhi ambayo sasa Jumapili sasa imefika. Nilikuwa nataka nimtoroke nije kanisani. Akatoka na fimbo ni kama vile bibi mzee anavyotembea. Akaanza kuimba wimbo ulikuwa unaimba hapa kanisani. Kumbuka mimi sijamuonesha Yesu. Nikamshtuka kule nikamwangalia, nikamwambia mama nipeleke kanisani. Nikamwambia, akasema mimi nimefunguliwa. Mimi sasa hivi na akili kweli huyu mweke sasa hivi afundishwa anafanya peke yake.
Na ilikuwa sio hivyo.
Ilikuwa sio hivyo.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Kitu kingine. Kuna mtoto wangu nimehangaika naye sana kwenye elimu.
Pole mwanangu, pole.
Lakini alikataa mawasiliano nami kabisa, hata salamu. Na sijawahi kumkosea. Nimehangaika naye hadi amesoma chuo kikuu. Lakini hata salamu nikusema tu shikamoo mama.
Alikuwa akusalimia.
Hamna. Lakini siku alivyokuja hapa nikapiga magoti kanipa lile tango.
Oh.
Nikamwambia Mungu narudisha amani nyumbani kwangu. Nikamtaja na huyo mtoto. Alafu nilikuwa sina hata umeme. Nikashangaa ametumia umeme 20,000.
Piga makofi. Hebu mshangilie Yesu. Akakutumia.
Akatumia umeme 20,000. Nilikuwa na uniti moja tu. Sikuwa na hata shilingi 10. Alafu na misiba mitatu, sina hata nauli.
Jesus. Jesus.
Nikashangaa umeme 20,000. Nikasema kweli hema la makimbilio ndo hapa. Sijakaa dakika 10 mtoto wangu mwingine akanitumia umeme 5,000. Mwingine tena akanitumia umeme wa shilingi 5,000. Kuna jirani tu na yeye alikuwa anaona mita inalia pale naye akaniletea umeme wa 5,000.
Ha! Piga makofi. Hebu sema favor.
Bado nikaendelea kupata double favor.
Jesus.
Vile ulivyoomba hapa. Kweli mimi nilikuwa nafuatwa na maadui wengi. Uliposema unarudisha, sitataka tu kumtamka huyo mtu. Lakini kweli mtu amepata kipigo kikubwa sana.
Hii nguo niliyovaa nilishonaga mwaka 2020, lakini nilikuwa sijawahi kuivaa. Kwa sababu nilikuwa na tumbo la hapa chini, hapa katikati na hapa juu. Lakini tangu ile siku nimelamba ile chumvi, mimi naharisha.
Unaharisha tu.
Yaani kwanza kabla sijaja hapa, nikaenda hospitali, nikamwambia daktari, mimi haja kubwa nikienda hata mara 36 afu siwezi kuchuchumaa chini. Mpaka niweke ndoo kuna kwenye maji nijishike nayo. So unapata kidogo kama si punje ya mavi ya mbuzi. Nasimama, nikirudi tena napata hivyo hivyo. Nikamwambia daktari, akaniambia tu una mweba, una typhoid, una UTI. Sasa nikiangalia dalili mimi sinaelewa. Mbona mimi sina hivyo vitu? Kwenda kwenye pharmacy ananipa Flagyl. Nikatupa huko, nikachukua vile maji yangu kidogo, mtoto akawa amechanganya na chumvi nikanywa. Kesho yake nimeenda chooni. Mbona ni kama nachuchumaa? Nikasema hivi ni kweli. Sio kama naongea uongo. Mimi sasa hivi nachuchumaa.
Piga kelele kwa Yesu.
Nilikuwa nikienda chooni, najishika nafanya hivi, yaani siwezi, najishika na matumbo.
Huwezi.
Lakini sasa hivi ukiniambia niruke kichura mpaka nje mimi
Hebu ruka kichura. Aya, piga kelele. Jesus.
Yaani nitaongea machache, maana nikiongea nitaongea masaa mengi. Usiku mimi nilikuwa silali. Na nikilala lazima nilale upande mmoja wa kushoto.
Kushoto tu.
Tu. Yaani kitandani utakuta nimelala tu pande moja hivi, nikigeuka nakaa. Sio nalala usingizi, kwa najipumzisha mimi kitandani, nilikuwa sifungi macho. Tangu mwaka 2020. Sijawahi kulala macho. Hivi tu kulala usingizi eti hivi naota hamna. Mimi ni macho tu, najiegemeza kitandani, ukigusa tu kitu mimi niko macho.
Jesus.
Nimeteseka na lakini sasa hivi nikikaa kwenye kochi, si wanaandaa chakula na koroma.
Hebu piga makofi mazuri.
Na koroma kabisa, yaani dakika 5 kwangu mimi ni nyingi, mimi nalala.
Jesus.
Huyo mtoto mwenyewe huyo Sara. Kitanda changu ni 6 kwa 6, anaweza akatoka mwanzo wa kitanda mpaka akaja akanivuka naenda kuanguka chini. Sasa hivi namwamsha, anataka tu kulala.
Analala tu.
Ndio.
Yule alokunywa anointing water chupa nzima.
Na siku ile alitaka atoe tu shuhuda kwa sema aliambiwa kwa sababu hakuandika. Ule mtoto alikuwa hawezi kukaa na njaa lisaa. Na uwezo ukampa chakula akala vijiko 4. Ukimpa ni kijiko kimoja ameshiba.
Yuko wapi mtoto? Yuko hapa? Hebu njoo. Ni wapi huyu?
Dakika 10.
Yuko wapi sasa?
Yaani anatetemeka. Siku ile hapa hapa kanisani nimeshangaa nimembebea chips zimejaa kikontena pale, ni mashahidi watumishi. Akala zote, nikashangaa. Huyu mtoto ndo anakula. Yaani alikula akanywa na juisi, akanywa na maji, wakati sio kawaida yake.
Ni aka karembo. Hebu piga makofi. Alikuwa hawezi kula kabisa.
Alikuwa hawezi kula. Huyu mtoto ndio yule ambaye mdogo wake amepotelea hospitali. Na niko naye tangu mdogo. Baba yake amemsahau kabisa. Huyu mtoto. Lakini tangu amekuja hapa leo ni ananikumbusha. Maana kuna mahali nienda asubuhi anaomba, akaomba simu, njoo haraka tuende zetu kanisani.
Jamani.
Huyo hapa.
Katumishi ka Mungu wako namuona Mungu. Hebu piga makofi mazuri. Kwa hiyo sasa hivi anakula vizuri.
Yaani anakula vizuri, alikuwa anatokwa na si mtoto mdogo anatokwa na uchafu, ukivua nguo yake ya ndani unakuta ni chafu.
Jesus.
Lakini sasa hivi amevaa, amelala nayo, asubuhi nimeangalia yuko clear.
Vizuri.
Yuko vizuri.
Oh.
Alafu pia mama, namshukuru Mungu, ile siku Alhamisi iliyotoka hapa. Nilijaribu tu kuwashuhudia watu waje kwenye ile hema la makimbilio. Kuna huyu dada huyu Aisha. Nilipomwambia twende kanisani akasema sawa. Jumapili sasa alipokuja kwanza haraka haraka akaniambia naenda kwenye harusi. Nikashangaa mbona tulikubaliana? Mimi siendi huko, naenda kwenye harusi. Nikashtuka nikamwambia sawa, akatoka. Akaenda akarudi tena. Akaniambia kwani nauli ni shilingi ngapi? Mimi sina nauli. Nikamwambia nitakulipia nauli. Mimi siendi. Ngoja niende hapa dukani nakuja. Alipotoka nikachukua ile yale holy water, nikamwambia Yesu, huyu dada kama ni roho inamzuia akikanyaga ya maji anisikie ninachomwambia. Akachukua maji yangu hayo nikamwamina kwenye geti. Alivyorudi akaniambia naenda kuvaa twende kanisani.
Piga makofi. Mungu akubariki mwanangu, nitakupa zawadi.
Atakuja kushuhudia mwenyewe. Maana kila siku ananiambia mama leo sijanywa pombe, naambia Mungu ni kweli. Mimi mwenyewe namuuliza ni kweli. Njoo alifanya. Mama huyu dada lilikuwa ni gari la pombe.
Hebu acha atakuja kutushuhudia hichi.
Atashuhudia mwenyewe, sio kama yani ni gari la pombe.
Ilikuwa ni gari, ni kiwanda kinatembea.
Afu sio pombe ya maana. Kuna zile pombe za bei rahisi. Huyu dada alikuwa ni gari la pombe, afu ni mtu mzuri kabisa, lakini leo yeye ndo ameniamsha asubuhi, twende kanisani.
Piga makofi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na kunipa kibali kila nayemwambia twende kanisani hanikatai.
Pokea mwanangu.
Hata wewe mama hapo anateseka analia, nikamwambia wewe, mimi siwezi kukusaidia, twende huko kuna mahali utasaidiwa. Leo usafiri tuliokuja nao, dereva alitukubalia mwisho pale kwenye soko. Nikamwambia kaka, wewe si dereva bajaji? Akaniambia unataka baraka? Ndio. Twende kwa geuza bajaji yako pale mlangoni mwa hema la makimbilio. Ukiuliza watumishi kweli amekuja akageuza pale, akanitisa.
Piga makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Yesu wa hema la makimbilio kwenye hiyo misiba mitatu. Kiukweli mama, mimi sikuwa na nauli. Misiba ni ya nyumbani, hata hapa niliposimama tuna msiba. Lakini safari zote nilizosafiri sikuwa na nauli. Naenda tu nasimama kwenye gari, nashangaa mtu anakuja sema nalipa na ya huyu hapa. Juzi nimeenda bure kwenye gari ya msiba, nilikuwa sina hata shilingi 10.
Favor.
Nilimwambia mtumishi hapa kanisani, nikamwambia mimi maisha yangu ni magumu. Mimi sina hata sadaka. Nilipotoka nikamwambia Mungu, msiba najua ndo unaenda kunipa aibu. Nikashangaa nimepata 10,000 ya mchango na nikasafiri bure, nikapona 9,000 na dereva.
Favor. Hebu piga makofi kwa favor. Ukikaa kwenye hii madhabahu hutang'ang'ana. Mguse jirani yako, mwambie hutang'ang'ana. Mwambie tena hutang'ang'ana.
Hutang'ang'ana.
Ukiwa mwaminifu hung'ang'ani.
Ukiwa mwaminifu hung'ang'ani. Kwa kupitia huyu mtoto ambaye alikuwa akitoka tu shuleni anasinzia, wamweke haelewi, hajui yani, amesoma hiyo kuanzia sijui, yani mwachaga tu shuleni hizi English medium. Lakini mtoto amekatalia, nilipeleka kuna shule moja hivi akamkataa. Hana akili, amesoma huko tangu mtoto. Januari kwa nipeleke shule fulani hivi nimelipa kila kitu, akasema hatumtaki mtoto ana akili. Nikamuuliza mwenye shule, kwa hiyo mimi ndo nimfundishe? Kama anasoma kwenye shule ana akili mimi nitamfanyaje? Nikarudi kwenye shule aliyotoka mwanzo, ule mwenye shule ni mtu wa Mungu kweli, akampokea. Lakini bado tu nikiangalia madaftari yake, Juzi nimeangalia anajaza mahesabu mwenyewe mpaka nikamuuliza ni wewe umejaza? Niambie, nikamwambia hebu jaza tena. Naona tu anashusha tu kalamu. Yaani kama
Hebu piga makofi.
Mwisho kabisa napenda niambie kanisa. Sikuja mara makimbilio kuangalia nani amevaa nini. Sikuja mara makimbilio kumwangalia nabii anafanya kitu gani. Nimekuja kuchukua uzima. Nimekuja kuchukua ndoa za watoto wangu. Nimekuja kufunguliwa maisha yangu. Nimekuja kuchukua uponyaji wangu. Angalia hii nguo nilikuwa sivai lakini leo nimevaa na inanifiti.
Hebu mshangilie Yesu na amependeza kweli kweli.
Kwa nimekuja kwa moyo mmoja.
Amina mwanangu.
Japokuwa leo nilikuwa nisije hapa, sina nauli, lakini Martha akaniambia, "Auntie, twende."
Hebu mpigie makofi. Mungu akupe watu sahihi. Pokea favor mwanangu. Zidi kudumu na utamwona Mungu wa madhabahu akifanya mambo makubwa.
Amina.
Wewe ndio utakuwa wa kulipia watu nauli.
Naomba amina, amina, napokea.
Pokea, pokea, pokea. Sara, una kitu cha kumwambia Mungu wa hema la makimbilio? Hebu mpe mtoto simu. Una kitu cha kushuhudia? Hebu shuhudia kidogo.
Jesus money.
He's my everything mwanangu.
Jesus daddy.
Papa. Shida gani?
Nilikuwa linaniuma shule.
Aliumwi. Ulikuwa unatoka uchafu. Sasa hivi hamna. Ulikuwa huwezi kusoma? Ah, piga makofi mazuri. Amina mwanangu na.
Namshukuru Bwana Yesu kwa kunifungua.
Amina mwanangu mzuri.
Pia namwombea mama na baba na ule dada Mary alionileta hapa.
Amina, amina. Amina mwanangu. Amina.
Barikiwe sana mami.
Amina mwanangu mzuri.
Mungu akulinde.
Amina mwanangu.
Happy Mother's Day mami.
Asante mwanangu.